Ikiwa imesalia miezi michache kuelekea fainali za Kombe la Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17, kocha wa timu ya soka ya taifa Tanzania kwa vijana wenye umri huo, Serengeti Boys, Oscar Milambo, amesema tatizo kubwa kwa timu yake ni ukata wa fedha. Sports Lady Timzo Kalugira yanakuja na undani wa taarifa hiyo.
Aprili 14 mwaka huu tunataraji kuanza mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 17 ambapo Tanzania sisi tutakuwa ni wenyeji. Tukitaraji kupokea uongozi kutoka katika shirikisho la soka ulimwenguni FIFA, lakini na CAF na mataifa mengine 8 ambayo yatashiriki mashindano haya. Lakini hadi hivi sasa mambo yanaonekana kusuasua, kwa maana ya kwamba hakuna maandalizi yoyote, hakuna zile shamla shamla kama ambavyo tumezoea katika nchi nyingine wanapokuwa wakiandaa basi mashindano haya, huwa tayari dunia nzima ama ile nchi kila mtu anajua kwamba wao ndo waandaaji wa mashindano haya. Nikaona basi ni vyema niweze kufika hapa katika makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF niweze kujua kocha mkuu wa timu hii ya Serengeti Boys Oscar Milambo amejiandaaje basi na kambi, lakini pamoja na mashindano kwa ujumla.
Leo tutaingia kambini na kuanza kufanya maandalizi. Sasa kama tunafanya maandalizi, it's very obvious kulingana na program ambayo tulikuwa nao tayari tuko nyuma ya muda, na kwa hivyo tuna vitu vingi kwa kufanya kwenye muda mfupi. Kwa mara zote tumekuwa na changamoto za rasilimali fedha kwa sababu ya kukosa support. Hatuna sponsors wa kutosha, lakini pia wadau, kwa umoja ambao tuko nao na amani ambayo tuko nayo na upendo ambao tuko nao kama nchi, pamoja na juhudi ambazo watu wengine tayari wameshazionyesha, ni wakati sasa wa kuhakikisha kwamba tuna support, tunashirikiana na kuhakikisha kwamba mwisho wa siku hawa vijana wanaandaliwa katika level ambayo itakuwa inatupa wote matumaini kwenye mustakabali wa maendeleo ya mpira wa miguu kwenye nchi yetu, lakini pia kuitangaza taifa letu katika mataifa mengine, kwa sababu target ambayo tuko nayo kama ambavyo tumesema tunataka tukacheze World Cup for the very first time. Sasa ili kupata positive image we need to prepare. Kwa huu muda wa maandalizi, kwa niwaombe wote wanaweza kunisikia, serikali kwa ujumla wake, kuona kwamba wanaunga mkono taasisi nini ambacho inakifanya na nini ambacho kipo mezani kuhakikisha kwamba tunafikia kwenye matarajio.
Baada ya kumsikia kocha mkuu Oscar Milambo, sasa tukaona ni vyema tukapiga hodi katika ofisi ya mkurugenzi wa michezo kwa idara ya serikali. Wao wana maandalizi gani? Kwa sababu timu hii inahitaji maandalizi kwa watu wote, na ukumbuke watu wote hawa watakuja katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivyo serikali lazima wanahitaji nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, basi na kombe hili linabaki hapa nchini.
Maandalizi yanakwenda, na umeongelea zaidi kwamba umeona kimya. Tunayo kamati ya masoko, mipango na fedha ambayo ipo chini inafanya mambo yake. Najua wamepanga mambo mengi na ninajua karibuni wataibuka na hiyo mipango yao mingi, ikiwa ni pamoja na hiyo amsha amsha. Kwanza najua kwamba tumealikwa, tutakwenda kushiriki mashindano ya UEFA yatafanyika Uturuki, na kama nchi imeshathibitisha kwa kupitia TFF, lakini kuna mashindano mengine yanapangwa na Africa CAF kwa zile timu zetu zilizo qualify kwenye ukanda wetu huu wa East Africa. Kwa hiyo na yenyewe itakuwa ni fursa nyingine ya kufanya mazoezi. Lakini kuna mipango ilikuwa inaendelea, ikiwezekana timu itakapotoka kwenye haya mashindano ya UEFA basi iende sehemu tena kwa angalau mwezi mmoja ili ikae kambini pale.
TFF kwa maana ya kwamba kocha mkuu Oscar Milambo, mkurugenzi ameweka wazi bila hiana kwamba hawana fedha. Walitegemea hata timu mpaka leo ingekuwa hata ina wiki nzima tangu imeingia kambini, lakini hali si shwari. Kwenu ninyi kama serikali basi kufuta aibu ya nchi yetu, nini mipango yenu basi kushirikiana na TFF?
Basi hawajatupa taarifa hizo bado, lakini na kama ninavyosema wiki ijayo tu tuna kikao kingine, nafikiri labda watazileta rasmi. Lakini kwa vyovyote ni kwamba ni lazima tutafute fedha kuhakikisha kwamba timu hiyo inaingia kambini haraka iwezekanavyo. Ninashukuru umenipa hizi taarifa, itabidi baada ya hapa nilifuatilia kwa ukaribu sana kuona kama kweli kuna tatizo hilo ama vipi. Yeah.
Tumemsikia kocha mkuu wa Serengeti Boys Oscar Milambo, lakini na mkurugenzi wa serikali. Mimi na wewe tuwe miongoni mwa Watanzania ambao wataisaidia timu yetu ya Serengeti Boys kuweza kufanya vizuri, kuhakikisha kwamba wanatikisa nyavu katika uwanja wa taifa na kuweza kufika katika kombe la dunia. Langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.